Funguliwa, tunafanya upekuzi, tukijiridhisha wewe unafanya biashara halali, una document halali za kusafirisha huu mzigo, sisi tutasema hatuna tatizo na wewe. Lakini tukigundua kwamba ndani ya gari lako kuna miundombinu inayotokana ambayo nimeitaja, madaraja, vyuma vya madaraja, vyuma vya standard gauge, tutakukamata na tutafikisha mahakamani, ambayo ni magari 7 mpaka sasa hivi. Kuna watuhumiwa wapatao 26 wamekamatwa wakiwa na magari hayo wakisafisha vyuma chakavu. Lakini tumeshafanya upekuzi katika baadhi ya magari, lakini baadhi ya magari hayajafanyiwa upekuzi. Sasa nimeelekeza kwa mkoa, upelelezi wa mkoa, kwa OCD hapa ambapo tuko eneo la Mlandizi na ma OCD wote katika mkoa huu wa Pwani, kwamba magari yatakapokuwa yanakamatwa yafanyiwe upekuzi mpaka chini, kwa sababu tumegundua mbinu wanayotumia ni kwamba wanaweka na mzigo wa vyuma chakavu juu, lakini chini kabisa ya gari kunakuwa na vyuma chakavu ambavyo vinatokana na miundombinu yetu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukuta imeibiwa kutoka kwenye madaraja, standard gauge na kadhalika. Mwisho kabisa nitoe rai kwa wananchi wote wapenda amani, hasa wazalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba biashara ya vyuma chakavu sasa hapa Mlandizi ndio nimeshaweka geti. Hapa Mlandizi ndio nimeshaweka geti. Kwa hiyo kupita kwao hapa lazima wajue kwamba watakamatwa na watapekuliwa. Na zaidi sana ni waombe wa Tanzania wenzangu, hasa wazalendo, wapenda nchi, wapenda maendeleo, waendelee kutupa taarifa jeshi la polisi au kupitia chombo chochote cha dola. Kwanza wakaambia wenzetu wa usalama taifa, wakaanza wenzetu wa magereza, jeshi la wananchi na wananchi wote wawape taarifa vyombo vya dola ili tuzuie uhalifu mkubwa unaofanyika. Lengo letu ni kufumua mtandao huu unaodili na vyuma chakavu, kuwakamata wao wenyewe na magari yao na washirika wao, na kufanyia upelelezi wa kina na kuwafikisha mahakamani. Naomba kuwasilisha.